Kwa sababu Kindiki alitoa mtoto wangu kwa hospitali, na asante ni kitu ya maana, shida haziishangi. Mimi siko kwa serikali. Hata Omosha alisema nitangaze ati niingie ama warudishe mtoto Kenyatta. Warudishe Kenyatta. Mimi niko upinzani. Yeye anatangaza. So Mr. Speaker, nikimalizia kabisa, huyu jamaa huyu anaitwa huyu mwenye amewekwa wa polisi Douglas Kanja. Mada mimi ndio nimeleta nikauliza Douglas Kanja anaweza perform kama Koome. Mr. Speaker, ukiangalia maandamano ambayo imekuwa nikimalizia,
Nuru, kulingana na wewe Koome ameperform?
Ndio nilikuwa naleta kulingana na Koome amekuwa kwa uongozi na zile vitu Koome amefanyia Wakenya hazijakuwa mzuri. Ukumbuke ya kwamba Koome ndiye aliambia Raila Odinga, Raila Odinga anaenda mochari, anachukua watu anaweka kwa barabara ili waseme polisi wameua, na Koome ndiye alikuwa anasema shoot to kill. So mimi maoni yangu naona Douglas Kanja hata kama hajaapishwa hajafanya kazi, naona kwa maono yangu, kwa maono, na usiseme tena nimewekwa kwa mfuko, kwa sababu mjadala ikikuja kwa flow lazima tuongee venye iko. Douglas Kanja, maandamano ambayo imekuwa ya Gen Z ya mwisho, ile mbinu alitumia ni mzuri sana. Aliweka roadblock kila mahali na gari nakaguliwa. Mkipatikana wanaume sita kwa gari, police station, wanaume 10 police station. Kanja, Douglas Kanja, kulingana na pia nimesikia sijui alikuwa JSU ama alikuwa wapi JSU, kulingana na sheria ya JSU.